Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 4 ya mwezi wa 10. Tafakari yetu tunaipata kutoka katika Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 57 hadi ya 62. Habari hii imegawanyika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza, Yesu alipokuwa yupo njiani katika utume wake akifanya miujiza, kuna kijana mmoja akamwona Yesu akampenda na akamwendea akamwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Aliona yale ambayo Yesu alikuwa anayafanya, kuwalisha watu, kuwaponya. Akaona wale waliokuwa wanaambatana na Yesu kama wamepata upendeleo hivi, akataka kujipendekeza katika swala zima la kuingia kutoa huduma katika ile timu ya Yesu. Yesu anamweleza kwa maneno makavu akisema, mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Kwamba kabla hujaingia kufanya utumishi ndani ya huduma za Yesu, jipange, kwa sababu utumishi wowote ile kwa Yesu una gharama. Vile unavyoviona kwa nje sivyo vilivyo katika uhalisia wake. Unaweza ukadhani kama katika utumishi wa Yesu kuna utajiri, lakini kuna nyakati utakosa hata sehemu ya kulala. Kuna nyakati utakosa chakula. Kuna nyakati utafukuzwa, hutapokelewa. Hivyo kuna gharama kubwa katika swala zima la utumishi. Si kila unavyoingia katika swala zima la utumishi wa Yesu utafanikiwa. Baadaye Yesu akaingia kwa sehemu nyingine, akamkuta kijana mmoja, anampatia maneno, anasema nifuate. Kijana huyu anatoa visingizio, anasema niruhusu kwanza niende nikamzike baba yangu, baada hapo nitakuja. Yesu anatoa majibu, anasema waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Tunajifunza kitu gani? Kuna nyakati fulani katika safari yako maisha unaweza ukawa una hamu au unapata msukumo wa kufanya jambo fulani kwa wakati huo, na jambo hilo usipolifanya kwa wakati huo, utambue ile msukumo, ule mvuto uliokuwa nao, ikipita hiyo tayari hilo jambo halitafanyika. So, nyakati unaposukumwa kufanya jambo hilo fulani ukashindwa kufanya jambo hilo kwa wakati wake, utambue kabisa limetoka. Yesu ndivyo anavyomwambia kijana, wakati wa kufanya jambo ni sasa. Acha habari za kuanza kutoa visingizio kwamba baba yangu amekufa. Baba yake angekuwa amekufa asingekuwepo kijiweni, angekuwepo nyumbani pamoja na ndugu zake. Kama baba yake amekufa, kwa nini alikuwepo kijiweni? Maana yake alikuwa ametoa visingizio. Tunaweka visingizio vingi sana kutofanya baadhi ya mambo kwa wakati, na matokeo yake tumerudishwa nyuma katika swala zima la maendeleo. Mwingine Yesu anamwambia nifuate, yeye anatoa visingizio kwamba Yesu, naomba unipatie ruhusa nikawage ndugu zangu nyumbani. Yesu anamwambia mtu yeyote ambaye ametia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Ni kundi la watu ambao wenyewe muda mwingi mawazo yao ni ya nyuma tu, hawawezi kufungua mawazo ya mbele. Muda wao ni kuzungumza habari za familia zao. Familia yetu iko hiki, familia yetu tuna uwezo huu, familia yetu tumefanya hiki, tuna mashamba, tuna ng'ombe, tuna TV, tuna magari, tulikuwa hivi. Habari za nyuma tu. Hataki kufungua fursa nyingine za maisha ya baadaye. Yesu anasema watu kama hawa ambao Muda mwingi wamefungwa na mawazo ya nyuma, hawafai katika ufalme wa Mungu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.